So hii unasema uliandika before?
So kabla niingie Made in Kibera, najua pia church pia, najua kwa church pia
Yeah. Yeah.
walikuwa wanapenda ngoma za kuabudu nini nini, unaona.
Yeah.
So mimi niliingia na hip hop kwa church.
Yeah.
Hapo ilikuwa yani watu walikuwa wanasema, huyu jamaa amekuja na style gani hii bana?
Yeah.
Hip hop kwa church.
Yeah, so kwa church uko na rap jua nini? Unaambia Yesu.
Ni kitu ameni tu ni hiyo ngoma tu ya mihadarati.
Yeah. Oh, okay.
So akasema watu wakasema hata ingawa ni hii ngoma ni ya vijana but iko na message.
Message. Yeah. Yeah.
So hapo nilikuwa na watu machachi mingi nilikuwa naniita ma crusade, nachapa mihadarati, watu wanakubali.
Oh. Yeah. So kabla neno huko vijana tuache mihadarati. Lakini eh.
So pastor yangu pia akajaribu pia kuambia watu wa church pia wanichangie, niingie studio nirekodi ngoma.
Yeah. Oh, okay.
Oh, nice.
Okay. Wali contribute
Walicontribute kitu kama 6,000.
6,000. Oh, ndio ukaenda nayo Made in Kibera.
Made in Kibera.
Oh, so Made in Kibera si ati walikurecord for free?
Kuna baadhi ya ngoma walirekodi for free.
Yeah, but ya kwanza ulilipa. Oh, okay. So hii ngoma ilikujaje ku blow up? 'Cause nakumbuka kuna time pia umeenda Chipukizi.
Ngoja kwa sina sisi nakuletea historia. So after kurekod Mihadarati nikafanya video for 2 years, video tu iko kwa YouTube.
Watu waone.
Watu waoni.
Yeah.
So nikaribu kupigia Chipukizi. Chipukizi hapatikani.
Yeah.
Ameingia mitini, hapatikani kwa sasa. Upiga simu haingii.
Yeah. Yeah.
So kuna tu siku fulani akatuma huyu jamaa mwenye tulikuwa naye kitambo, Azam Boy.
Yeah.
Sasa Azam Boy akasema, niletee yule kijana mwenye anaitwa Stevo Simple Boy.
Yeah.
Mnamletea hapa kwa Chipukizi Show. So mimi vile nilienda hapa kwa Chipukizi Show, ni kama tu miradi tu kidogo.
Yeah.
Watu wakasema, huyu ni msanii, huyu ni comedian. Mambo yakakuwa vitu mingi sana.
Yeah.
So hapo hivyo msanii wa Tanzania akani reach out, Rayvanny.
Yeah. Yeah.
Rayvanny, yere,
Rayvanny.
Oh, wow.
Yeah.
Rayvanny, Rayvanny alikuwa anataka nifanye collab na yeye.
Chui. Okay. Yeah.
Sasa sijui nini kafanyika mpaka hiyo collab ikufanyika mpaka leo.
Hey, next level music bana, tunataka hiyo next level MIB Africa, let's make it happen. Je, hiyo inaweza kuwa kali sana, si ndio?
We were. We were.
We were. See, you can still.
We. No, like it is in the process.
Yeah, okay.
Yes.
That's why I thought tuseme we will.
Okay, we will.
So maneno yakakuwa mingi kwa mtandao, Simple Boy si msanii, Simple Boy ni mchi comedian, Simple Boy anabatisha. Anasema, kama mimi sijali na hizo ma comment.
Yeah.
Mimi nitazidi kujitia nguvu mpaka mbali nitafika.
Lakini saizi wacha ni kuinterrupt kidogo, but saizi ukienda kwa hiyo channel ya nini Made in Kibera, hiyo nini iko na 976,000 the last time nilicheck. Iko karibu kufika milioni. So umesema for 2 years watu wako na watch. Kuna time watu walianza kuwatch, watu walianza kuwatch kwa nini?
Watu wanakuwa na bosi.
Je, hii interview ya Chipukizi?
Juu ya interview ya Chipukizi na juu yangu pia, unaona.
Yani sasa hii interview ndio ilifanya watu wakajua hii ngoma ina exist ama?
Yeah. Kwa interview ya Chipukizi wakasema, kumbe hii ngoma imeshafanyiwa video.
Ndio. Oh, alafu sasa watu wakaanza kuiona. Si mlishtuka sana? Like one day watu waoni, then the next time ni ma comments kibao.
Kome ni kibao.
Okay, hiyo ni poa. Alafu ni tena kwa nitakuuliza, kuna kijana umetaja, sikuwa nimeweka iko questions lakini lazima nikuulize. Kuna kijana umetaja sijui Handsome Boy.
Azam Boy.
Huyu Handsome Boy ni huyu mmoja ule anasema ni mtoto wa Sidika ama si yeye?
Huyo, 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 huyo.
Yeah. Na yeye ni mtoto wa Sidika. Wewe sasa unaweza tuambie ukweli.
Juu ni beshte yao, juu tuambie by the way.
Sasa ukiona Vera alafu ni Azam Boy.
Yeah, si ndio lazima. Yeah.
Hapo kutakuwa na mtoto na mama kweli?
I guess hivyo.
Na kwa nini nafikiri Handsome Boy anafanya hivyo?
Mimi nafikiri ni anataka kurudi kwa game.
Yeah. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa na rap.
Comedy.
Comedian.
Oh, alikuwa comedian. So hii comedian sasa, lakini sasa kwa nini ushtue Vera Sidika hivyo? Kwa nini useme yeye ni mtoto wake?
Unajua, Anataka kuja kwa game.
Think anataka ku remain relevant.
Kuri,
Relevant.
Yeah.
Ile ni kutafuta kiki.
yeah.
Vile nani alisema huyu Chui.
Kutafuta ki.
Si Chui anakuwaga na ile ngoma yake natafuta kiki. Cause mi sielewi. Mi hata I think nani aliniambia juu hiyo story? I think ni Shiti ndiye aliniambia tu Handsome Boy mlikuwaga marafiki na yeye. I think ndiye aliniambia hivyo. So yeye mlikuwa mnafanya nini mkiwa na Handsome Boy? Mlikuwa mkiwa na yeye, yeye pia alikuwa anataka kurap ama yeye alikuwa anataka kufanya tu comedy?
Yani yeye alikuwa anataka kuwa na vitu mbili mara moja na haiwezekani.
Alikuwa anataka pia kuwa rapper. Oh, hakuna kitu mlirecord na yeye pamoja?
Bado.
Kungekuwa mnarecord unatumia Sidiko na mio na ngoma ya mtoto wako.
I know
Na Sidika mshaipatana?
Bado.
Oh, na mkipatana akuulize,
unataka kupatana naye?
Tunaweza patana tulonge.
akikuuliza mbona rafiki yako analeta upumbavu?
Mwambie ende muulize. Mi niko kwa hii sekta.
Oh. Uko freshi barida. Na Handsome Boy ni uongea?
Tunaongea. Tunaongea sana sana. Hata jana tuliongea naye akisema, Simba siku hizi umenitupa. Hutaki kuja Kibera tukuone. Ngambia kuna siku itakuja tu utaniona.
Yuko tu hapa Kibera, si niliona kwa ile article wanasema iko Kakamega. Yuko Kibera.
Nini?
Kwa kuna hilo nini story iko imeandikwa juu yake kwa gazeti, walikuwa wanasema yuko Kakamega. Yuko tu hapa Kibera.
Ako tu Kibera. Unajua hiyo ni mimi nasemanga watu waache kudanganyana. Unasema tumenunua gari kumbe hauna gari. Watu waseme ukweli.
Watu waseme kweli.
Wamenye, mimi ndio nimefika mahali hapa lakini bado huko ukuishi Runda bado.
Hapa ndio kweli itakufikisha. Okay, so back to music. So hii ngoma ikaanza kuonekana kabisa. So after ianze kuonekana ndio next ilikuwa Tuheshimu Ndoa hapana?
Haikuwa tu simu ndo. Next ilikuwa gospel.
Ilikuwa gospel, nakumbuka.
Ile I Lift You Higher.
I Lift You Higher. Hiyo sasa ilianguka hivi na watu wakaanza kuwatch.
Watu sasa wakaanza kukubali sema, huyu jamaa kumbe ni msanii.
Alafu nini Tuheshimu Ndoa ni ile ulikuwa umevaa.
Ngoja after I Lift You Higher nikaja nikatoa uhalifu.
Uhalifu si poa. Uhalifu.
I think nakumbuka kitu kama hiyo.
So after uhalifu,
Alafu wacha tuongee juu ya uhalifu ilikuwa Kibera. Hii ni uhalifu. Hii ni uhalifu gani ili happen? Ile ilifanya mpaka uona hiyo, wacha nitoe ngoma nionekane next time sitanyongwa.
Uhalifu hapo nilikuwa naimiza vijana waache kuibia watu, wafanye kazi. Si lazima uandikwe ndo upate kazi. Pia unaweza nunua mayai uchemshe, uende pale uuze upate hela zako.
Ama unaweza kuwa wochi. Unajua?
So after uhalifu nikaja nikatoa Inauma.
Lakini kwanza wacha Lois, unaona hii? Msa alikuwa wochi, alafu akaamua ngoma yake uhalifu. Inakaa ile kitu alipitia.
Exactly.
Bila uhalifu hatu need mawochi.
Yeah, but that's ni like a storyline of his life.
Steve. Ulipitia vitu zingine mpaka ukaamua, zi, wacha tu niandike yani.
Inspiration.
Wacha niambie. Oh, so nasema after uhalifu Inauma.
Inauma.
Inauma ilikuwa hiyo pia naikumbuka. Inauma ilikuwa juu ya nini?
Inauma, unajua
Ati inabidi uzoee
nilikuwa naimba ile shida nimepitia.
Itabidi uzoee.
Ile shida nimepitia, alafu mtu anakuja anitusi. Inauma sana.
But inabidi uzoee.
But inabidi nizoee tu.
So ni matusi gani ulipitia kabla ukuwe Simple Boy?
Matusi ni watu walikuwa na utusi maumbile yangu. Vile ati oh, si, ati mimi nakaa monkey, au nakaa sijui nini. Na unajua ni maumbile ya vile Mungu aliumba.
'Cause hiyo kitu hata nini vile niliambia kuna rafiki yetu fulani, mimi na Zack, rafiki yetu anaitwa Muki. Vile nilimwambia tunakutafuta, aliniambia kitu moja, alisema ati nikipatana na wewe nikuambie wewe ni one of the strongest people anajua, cause after kuwa famous kulikuwa na all this hate, kulikuwa na watu wanaleta chuki mingi, wanaongea vibaya juu yako, na bado ulikuwa tu strong tu, hauku change, haukubadilika, cause unajua watu wengi wangebadilika, unajua hivyo wewe hukubadilika, watu wengi wangejificha, haukujificha, So hizo siku, like siku za kwanza kuona comments kama hizo, ulikuwa una feel aje?
sana. Takes a lot.
Kama hizi ni kama kawaida tu. Si mimi peke yangu nimetumia, si mimi peke yangu nimetusiwa. Kuna wasanii wengi wametusiwa lakini bado wanaendelea.
Yeah.
So nikajikaza moyo.
Apart from hiyo story ati monkey nini tena ya kipumbavu uliwaisikia? Kumbuka hiyo time chuki ilikuwa mingi sana. Lazima kuwe kuna ile moja ulisikia ikakuumiza roho mpaka ukafeel.
Watu kuna mmoja wako wanasema ati Mungu, mbona uliumba huyu kijana?
Oh.
Unaona? Mbona kuna tu maasa hapa ni wanaweza kuwa na kipaji na wapate wachumba wazuri. Unaona? Sasa hapana. Sawa. Sema ni life, wacha tuendelee.
Oh, hii ilikuwa after sasa ngoma gani hiyo Inauma? Ah, hii ilikuwa before Inauma. Hii ni after Uhalifu sasa.
After Uhalifu.
Lakini comments hizo za mbaya zilianza immediately Mihadarati ilianza kujulikana.
Yeah.
Oh, okay.
So after Inauma nikakuja nikatoa Tuheshimu Ndoa. So Tuheshimu Ndoa, unajua watu walikuwa wanasema Stevo Simple Boy ameimba Tuheshimu Ndoa na iko kwa ndoa. Je, kuna ile
Wacha tukuulize jo, unaimbaje? Unaimbaje jo kitu uelewi?
Kwanza unajua kwanza ukisoma kwanza hiyo ngoma iko kwa Biblia. Ukisoma Waebrania 13:4.
Waebrania ni?
Hebrews.
Oh wow.
Hebrews.
We.
Lazima ujue jo. Kiswahili sanifu.
Hebrews nasema ndoa inaheshima ni watu wote na malezi yawe masafi, na yule ambaye atafanya usherati Mungu atamlaani. Unaona? So hapo hiyo ngoma nilichukua kwa Biblia na ngoma ikakuwa ngoma kubwa sana.
Lakini sasa unajua Steve, lazima nikuulize hii swali. Reggae, watu kaa sisi wale susikizaga reggae, tuko nasikiza watu wa conscious, watu kama Gregory Isaacs, Dennis Brown. Alafu tunakuja tunasikia watu walikuwa wanatumia cocaine, unacheki? Tunasikiza mtu kama Richie Spice, tunasikia anatumia cocaine. So hii kuheshimu ndoa, wewe unaheshimu ndoa real life kama unatuenjoy tu?
Okay.
Uko hapo unakatia mawaifu wa wenyewe tu, mama mboga.
Hiyo ngoma lilitoa kabla nipate jiko.
Yeah. Lakini nakuuliza hiyo time ukitoa bado ulikuwa unakatiana huku nje, si ndio? Huko unaheshimu ndoa za wenyewe.
Okay, unajua, okay, unaweza kusema kama Lois hivi, ndio?
Yeah.
Dem kama Lois hivi namchumbia, lakini bado ana sita sita.
Yeah. Yeah.
Sema niende kwa Stevo Simple Boy ama nimaje Stevo Simple Boy.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So hizo nilikuwa bado natafuta ule mwenye atanifaa.
Yeah. So ulikuwa unaheshimu ndoa ukiwa nje ya ndoa. So na nini zile ndoa zimekuwa around wewe, kuna ndoa zingine umeona zile mbaya, like I think maparo wako walikuwa sawa, si ndio?
Ile unajua tu sasa unaweza pata mchumba akupende kwa dhati. Au pia kumbe ameficha siri, hujui ni nani, kuna nini ndani yake, unaona? So paka mchunguze mjue familia yake inakaaje.
Yeah.
Pia jue pia kwenyu inakaaje. In case kama kuna jambo fulani imetendeka, mnasuluhisha.
Na kuheshimu ndoa kwako ni having one wife, one girlfriend ama?
One wife. Girlfriend, unajua kuna tofauti ya bibi na girlfriend.
Yeah.
We.
Yeah, najua.
We.
So okay, sawa. So ndoa ni bibi, si ndio?
Ndoa ni bibi.
So mtu akiona anafaa kuwa tu na bibi moja ama naweza heshimu ndoa na niko na wanne?
Hawezi kuwa na bibi wanne.
Kwa nini sikuwe na wanne?
Kwa nini?
Si mila za Kiafrika. Ona hata Lois mwenyewe amesema kwa nini?
According to Biblia, unafaa kuwa na mpenzi mmoja.
Hiyo ni verse gani?
Hata mi nataka kuona, niambie hiyo verse.
Sio tuambie hiyo verse, wacha tukusumbue kidogo.
Basi hebu kwanza kwa hapo kwa Hebrews. Hebrews ama tu yote ule utaniambia.
Kihibrania.
Waebrania.
Kitabu cha Wahibrania.
Waebrania 13:4.
Oh. Hicho ndio kitabu kinasema, sasa inamaanisha sisi wa Afrika hatuwezi kuwa Wahibrania. Na Okay, so now na alafu hii uniform yako ya tuheshimu ndoa, kwa nini ulikuwa umevaa uniform? Yes, ndio ulikuwa umevaa uniform mama.
Okay. Hapo tulikuwa tunafanya comedy kidogo. Unajua machifu wa kitambo walikuwa wanapenda kuvaa short.
Alafu machief ndio alikuwa anatumika kusuluhisha ndoa. Oh, kusina kunga nikikuwa napo tuheshimu ndoa. Okay. Ilikuwa hizo zile mastori zinapelekwa kwa machief. So chief wa nini Kibera kuchukua. So
Okay. Unajua hapo DC kwa chief. Maaskari wakasema, kama ni Stevo Simple Boy anakuja kufanya video hii, hatuna shida.
Oh, ulishoot mpaka kwa chief?
Wakanipatia ofisi bure.
Yani nasikia yani real sets, eh?
Oh.
Haikuwa zile ati mchezo mchezo. Oh, okay. Na nini? So hiyo ngoma pia ilikuwa kubwa sana, si ndio?
Yeah.
Hiyo, so the biggest song ilikuwa Tuache Mihadarati. Alafu after Tuache Mihadarati, the second biggest ni Tuheshimu Ndoa ama?
Yeah.
Oh, okay. Hiyo ni nini sana. So kuna kahawa, alafu kahawa zake inakuwaga kahawa ya nguvu sana, so
So after hapo,
Yeah, nimecheki. Yeah.
after ndoa, nikatoa Mapenzi ya Pesa.
Mapenzi ya Pesa ndilo ulifanyaga video, mlikuwa na kamlami fulani kwa hao.
Na mzungu.
Yeah, ukakaibia pesa ama ilikuwa?
Hapana, okay, hiyo, ukiangalia hiyo video, ilikuwa naonyesha watu the real vile watu wanafanyanga.
Kwa hiyo video. Yeah.
Unaona? Uko na dem, mnahangaika na yeye, mnauza mandizi. Hapo unaona mzungu mwenye kuna gari, unafuata juu ya kuna pesa.
Alafu unaenda unaibia huo mzungu. Hiyo hakuna ubaya lakini.
Juu pesa mtakula na wademu yako.
Yeah, iba alafu urudisha kwa familia hii. Alafu siku nakuwaga nayo story, muonaga vile wao wasichana wazungu wanakujaga mageto kutafuta mavijana. Hakuna yule alikuja akakufinyia macho akakwambia Steve, si tuheshimu ndoa. Hakuna yule alikwambia mheshimu ndoa kwa kona fulani.
Hapana, mi nilisema mimi nataka Mwafrika mwenzangu, sitaki mzungu.
Yeah. Kwa nini jo? Hautaki kwenda ng'ambo?
Juu mzungu akigundua unamcheza,
Yeah.
atakuanika hadharani.
Kwani wewe una plan kumcheza? Steve umetoka kutuambia tuheshimu ndoa hapo alafu
Unajua kuna tuseme kuna hisia fulani.
yeah.
Unajua kuna ule mtu ambaye amejilazimisha kuja kwako lakini humpendi. Lakini kuna ule unampenda na hisia zako zote.
So nataka hii rangi yetu hii. Okay, nilikuwa nafikiria unataka kusema kuna hisia zile mmoja hizi tini.
Timiza.
So inabidi tupatiane love ikuwe fresh barida kila mahali.
Ukuwe na